Kusanyika hapa leo tukiwa tumekuja kumwaga na kutoa heshima za mwisho kwa kipenzi chetu, ndugu yetu na rafiki yetu, Mhandisi Gissima Boniface Nyamo-Hanga, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO. Mnafahamu kwamba marehemu alikuwa akiliongoza shirika hili, na kama walivyosema wengine, ameliongoza kwa viwango ambavyo wengi tunaridhika tuliofanya kazi pamoja naye. Gissima Nyamo-Hanga alijenga taasisi imara sana ya TANESCO. Aliwaweka pamoja wafanyakazi wa TANESCO. Walijiona wote wako sawa mbele yake. Hakuwaweka katika makundi na kuwaona huyu ni bora kuliko mwingine. Wakati wote alivyokuja kwangu, wakati yeye alibeba lawama kwa niaba yao. Akasema, wape muda tutajirekebisha. Alikuwa baba, alikuwa msimamizi wa taasisi, anayejali sana kila mmoja kuwa na furaha mahali pa kazi. Na mara nyingi alivyokuja kwangu aliniambia, Mheshimiwa Waziri, tutafanya vizuri. Kwa niaba ya uongozi wa wizara, uongozi wa TANESCO, viongozi wa taasisi nyingine, watumishi wote wa Wizara ya Nishati, kwa niaba ya wanafamilia wote na ndugu jamaa na marafiki na wanajumuiya wote mlioguswa na msiba huu, naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee pole nyingi kutokea kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimpenda sana kijana wake, na hata alipofariki alinipigia simu akaniambia, usimamie msiba huu vizuri, ningependa kuona Gissima anazikwa kwa heshima. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba alimteua katikati ya kipindi kigumu, kipindi cha mgao wa umeme, mimi nilimtangulia muda mchache tu, maana mimi niliteuliwa mwezi Agosti mwishoni, yeye akaja baadaye mwezi wa Septemba tarehe 22. Siku moja aliniambia, Mheshimiwa Rais, nimekuletea mtu anayejua sekta ya nishati, nimekuletea mtu ambaye si msemaji sana, hapendi makamera, anapenda vitendo. Nimekuletea mtu ambaye ukimuongoza anaongozeka, tena msikivu sana. Nasimama hapa kuwa shahidi mbele ya wote mlioko hapa. Gissima was a man. Gissima alikuwa mtu anayekuja mbele yako anajibu la tatizo unalokusudia. Hakuwa mtu wa kulalamika. Alikuwa mtu ambaye wakati wote ukimwita atakuja kwa unyenyekevu mkubwa, pamoja na umri mkubwa kuliko mimi. Binafsi nilimpenda sana, nilimheshimu sana. Samahani. Ndugu waombolezaji, naomba kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpokee salamu hizi za pole, na niwaombe familia wote mliobaki, hatuna jambo lolote la kufanya zaidi ya kuyaishi mema ambayo alikuwa akiyaamini na kuyaishi. Sisi kama wizara na wenzangu wizarani tutaendelea kukumbuka mchango wake kwenye sekta ya nishati, na zaidi sana yale aliyokuwa akiyabuni kila siku tutayapa msukumo mkubwa. Yeye pamoja na kwamba ameondoka leo, nyuma yake ametuachia utajiri mkubwa wa muunganiko ndani ya TANESCO. TANESCO ilivyo leo, wana nia moja tu, wa Tanzania wapate umeme, na huu ndio wimbo waliokuwa wakiwimba wakati wote. Juzi tulivyokwenda Kukabidhiwa mitambo pale Julius Nyerere, nilikwenda naye na baadhi ya mawaziri wenzangu. Sikujua ilikuwa safari yangu ya mwisho kufanya naye kazi. Wakati ule tunataka kufanya semina ya bunge, mimi nilituma mahali kwingine. Nikawagawia majukumu, katibu mkuu uzungumze nini, Gissima zungumze nini. Kuna watu wameumbwa hivyo, unyenyekevu toka machoni. Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, kama katibu mkuu yupo, mimi mdogo, acha aseme yeye. Nilimwambia najua unachokusudia, unataka kupresent humbleness yako, lakini nakuomba nenda ukaeleze hili swala linaloitwa compact, kwa sababu miongoni mwa watu waliohusika kulitengeneza wewe humo. Kwa hiyo alichosema Profesa Muhongo kuwa katika hazina kubwa ambayo tulikuwa nayo pale wizarani ya mipango, tena mipango ambayo inapimika, marehemu Boniface Gissima Nyamohanga bado tutaendelea kumkumbuka. Ametuachia kila aina ya umoja na mshikamano. Wakati anakuja siku ya wanawake duniani, akaniambia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, siku ya wanawake duniani mimi ningetamani kuwa na kitu cha kipekee kwa wanawake walio Wizara ya Nishati kwenye taasisi yangu. Tukaandaa siku ya wanawake TANESCO, na akawapa zawadi, akawapongeza, na akaniambia naona fahari kufanya kazi na wakina mama ndani ya shirika la TANESCO. Ndugu waombolezaji, ningeongea mengi, ningesimulia mengi kuhusiana na maisha ya Gissima Boniface Nyamohanga. Pamoja na kwamba muda wake wote alikaa Dar es Salaam, Gissima Nyamohanga hakuuacha umara wake. Maisha yake yote toka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu hakuna mahali kwingine alikofanya kazi zaidi ya Dar es Salaam na pengine nje ya nchi. Lakini wakati wote ukisafiri naye atakusimulia pride ya kuwa mwanamara. Atakwambia sisi wanamara, ukiwa mtoto wa kiume kulalamika ni marufuku, ni kutafuta jibu la matatizo. Nilimpenda kwa sababu nilikuwa naamini katika yale aliyokuwa nayaamini. Na kuna moja ambalo pengine watu wengine hawalijui. Baada ya kuwa tumezalisha umeme wa kutosha, Gissima Nyamohanga ameongoza majadiliano na nchi ya Zambia ambayo hivi karibuni tunaanza kuwauzia umeme kutokana na msukumo mkubwa ambao Gissima Nyamohanga ameufanya kwenye sekta hii. Hili linaweza likatokea mwishoni, hayupo. Lakini nataka niseme mbele yenu kwamba historia itaandikwa baada ya kuwa tumechaji line ya Zambia kupitia serikali zetu hizi mbili, kupitia Eastern African Power Pool. Gissima Nyamohanga signature yake itaendelea kuishi hata kama hayupo, na watu tutaendelea kumkumbuka katika hilo. Nimalizie kwa kuwatia moyo familia, wajane, watoto. Ben kama mtoto mkubwa, sasa baba hayupo, simama sehemu yake, simamie familia, jiwekeni pamoja, msiruhusu magawanyiko miongoni mwenu. Wakati wote baba hayupo, lakini muone kama yupo wakati wote. Anachotamani kukiona na huko atakakokuwa, furaha yake ni kuona familia yake mkibaki wamoja, kuwaona mkiwa mnashikamana. Waleeni mama zenu, wake zake ambao waliwapenda sana. Na mimi kuna siku aliniambia nitakualika nyumbani, ila na tumiji tuwili, sasa tutachagua tuanzie wapi. Aliwapenda sana wake zake, na wakati wote mkiwa mnazungumza alikuwa anawataja. Ninyi watoto mliobaki, mwalee wajane hawa, mwatunze, na sisi kama wanafamilia tutaendelea kuwa pamoja na ninyi wakati wote. Mheshimiwa Rais ameniambia kijana ameondoka, lakini kazi alizozifanya zitaendelea kuishi, na nataka niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais anayo macho ya kuona vizuri ni nani anayefaa kuchukua nafasi ya Nyamohanga. Bila shaka atawaletea mtu mzuri atakayeendeleza kazi njema ambayo ameileta. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kamati ya maandalizi kupitia naibu katibu mkuu Dr. Mataragio kwa kuratibu vizuri shughuli hii. Tulivyokaa kikao cha kwanza, mliniambia tulia, tutayasimamia yote. Nakushukuru sana katibu mkuu, timu yote ya TANESCO, wote na familia, kwa kweli kwa kuwa pamoja kwenye kipindi hiki kigumu. Ninajua Baba Askofu ametuhubiria vizuri habari ya kifo. Mimi sina ujuzi wa kuhubiri kama yeye, lakini najua jambo moja tu. Kifo kipo. Tunazika kila siku. Lakini uajabu wa kifo ni kwamba katika maisha yetu yote hatujawahi kukizoea. Na kila mtu angetamani amzike mwenziwe na sio azikwe yeye. Jambo la maana hapa ni nini? Tuishi tukijua kuwa kifo kinaweza kutupata wakati wowote, na tuishi tukiwa baraka kwa wengine. Tusigeuke kuwa vitunguu kwa wengine, kwamba wakati wote katika maisha yetu tumewafanya watu kulia badala ya kufurahi. Kisima Nyamuhanga hakuruhusu machozi yatoke mbele yake. Na hata aliyetaka kumwadhibu alimpa taarifa, wewe kwa hili nitakuadhibu kwa sababu umefanya hivi. Hata aliyeadhibiwa alifurahia adhabu badala ya kusikitika. Tunamwombea mapumziko mema, Mungu ampe pumziko la milele. Sisi wote wanabunda, poleni sana. Tuendelee kuyaenzi mema ambayo ndugu yetu yametajwa hapa, na sisi kama watu tuliofanya kazi pamoja naye na kwa niaba ya serikali tutaendelea kuhakikisha kuwa mipango na malengo yote aliyokuwa nayo tutaendelea kuwa nayo. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, na asanteni kwa kunisikiliza.
Basi tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, tukupe pole. Kweli kwa machozi hayo inaonekana kwamba mpendwa wetu alifanya kazi vizuri na waliosema hawajasema uongo juu yake. Na kwa kuwa ni hivyo basi, huwa watu wanasema tuige. Hiyo sentensi ndio huwa inanishangaza. Anasema tuige, tuige. Sasa kama tunaiga, tunaomba kila atakayekuwa kwenye ofisi yeyote ya kutekeleza amekabidhiwa aidha na rais au yeyote ambaye anahakikisha kwamba yuko kwenye nafasi ya kumhudumia mwenzake, basi huko ndio kuiga, kwamba utende kama mwenzetu alivyokuwa anatenda. Watu wengi ni rahisi sana kama mtu anakuja kwake mpaka mbembeleze, le hayupo, ukienda na kuambia sipo, majibu magumu. Lakini kweli tukiiga hilo, kama Watanzania tungekuwa tunafanya hivi, nchi yetu kwanza isingekuwa na rushwa, nchi yetu isingekuwa na uonevu, nchi yetu ingekuwa inatenda vizuri. Tusingekuwa tunasema kwamba kuna watu wanatengeneza miundombinu na imeharibiwa na hao hao. Lakini kama kweli kila mtu atatenda hivyo, lakini awe na hofu ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mtu anaweza kutenda hivyo ni kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, lakini kwa ajili ya watu wengine. Na ili utende, lazima ujue unatenda kwa ajili anayekuja nyuma yako, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia kumaliza ibada yetu hapa, lakini niombe kwamba sehemu inayofuata itakuwa ni kutoa heshima zetu za mwisho, alafu tutaelekea kule mahali pa kuzika. Lakini tukifika pale tutabariki eneo lile la makaburi, maana tunawashumu kwamba ndipo familia itakapokuwa ikipatumia kama mahali pa kuzika. Kwa tutafanya ibada ya kubariki kiwanja kile. Na kabla sasa hatujatoa, niombe hili Ambalo nilikuwa nimelifikiri kulifanya, lakini nikakuta wenzangu wawili au watatu wamezungumza juu ya watu wanaotoka Mara. Nimezungumza na watu watatu. Nimezungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimezungumza na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, lakini limezungumzwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Taifa. Nalo ni hili kwamba watu wa Mara wawapo nje hawakumbuki Mara kabisa, wanaokumbuka inawezekana ni wachache. Lakini wazo nililokuwa nalo kabla hawa hawajalisema, nilikuwa na wazo hili kwamba baada ya hapa niombe kukutana na watu wa Mara wote walio nje ya mkoa. Kuna neno la baraka nataka kuwapa wote watu wa Mara. Lakini la mwisho, baada ya hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Naibu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri napenda kukushukuru kwa kuja, ingawa ni kazi yako serikali ungekuja, lakini sisi kama kanisa tunaona umetuheshimu kuja kwa ajili ya kusindikiza Mkristo mwenzetu. Mungu akubariki sana wewe na timu yako na viongozi wote mlioambatana. Lakini pia niombe Kanisa la Kiinjili la Kilutheri linaomba kwa dakika 3 ili nizungumze na wewe jambo lako na kanisa, dakika chache wakati tunaaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaratibu ni huu kwamba tutaaga, mwili utaandaliwa. Wakati wa kuaga unaaga, unaenda kule tunapoenda kumhifadhi ndugu yetu. Lakini tutaanza uombolezaji. Familia itakuwa ya mwisho. Familia itakuwa ya mwisho. Lakini niombe kabisa kwamba kama huwezi